Ulifurahi? Matokeo ya ulevi ule, ya kuharibu mali ile, bado yameendelea kukupa furaha. Ulimwengu unafurahi na watu wanataka kutimiza furaha yao, lakini wanataka kutimiza furaha nje ya Mungu. Wengine wanaua wengine ili watimize furaha. Hata hao wanaolinda haki za binadamu, wanaotuharibia dunia kwa ushoga na usagaji, hao mabasha si na watu gani na mashoga, wanatafuta furaha. Alafu kuna wajinga wamoja tu hawana akili. Kwa sababu hawana akili, Biblia inasema wakimwachaga Mungu hata kama ni maprofesa wanaona tu ushoga ni sawa, kwa sababu hawana akili. Halafu wanalinda furaha yao. Wanasema tusiwaguse hawa kwa sababu watafurahi, wamefurahia. Halafu wanaongea wakiwa wamechanganyikiwa, wanasema ni haki ya faragha kwa sababu wamepatana na wanafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni jambo serious, liko kila mahali. Tulikuwa na katibu mkuu hapa anasema baba askofu mkuu wa kanisa Anglikana Tanzania amesambaza waraka kwa maaskofu wote wakemee. Na ukiingia kwenye yale magrupu yetu ya CCT taifa, mkoa, moja ya jumbe zilizowekwa kule za mwenyekiti wetu wa Dr. Frederick Shoo ni kukemea ushoga. Lakini kuna wajinga tu fulani huko wana furaha ya kipepo, furaha ambayo haielewi majira, haielewi nyakati, ina create watu waende jehanamu, na wanasema wacha tuwalindie furaha yao. Na mko watu hapa, hata ukisikia neno la Mungu linalokusaidia wewe uko tayari kuendelea na furaha yako hiyo inayokupeleka jehanamu. Bwana asifiwe. Na furaha ya kweli inaanzia moyoni. Wao walifurahi nje, Yesu moyoni alijua anaenda kusulubiwa. Asingefurahi sana wao, maana hawana taarifa, hawajui nini kinaenda kutokea, hawajui, hawaelewi, hawajui wanaenda kukutana na kitu gani, hawajui wanaenda kufukuzwa, hawajui wanaenda kujifungia Yerusalemu kwa hofu ya kifo, hawajui wanaenda kumkana Yesu, hawajui ni majira yao ya kwenda kuteswa mengi, hawajui ni nyakati kanisa litaanza kuhangaishwa, hawajui ni majira wataanza kuuawa kikatili kwa kumfuata Yesu. Wao wanashangilia, wanajua muda wetu wa kutawala tayari. Hawajui ni majira ambayo yatakuja, hata hiyo Yerusalemu anayoiona miaka 70 baadaye, hata hilo hekalu litaporomoshwa chini. Wao walifurahi bila kujua majira. Ndio maana kuna watu ni kijana kabisa, umechanua leo, unapata mshahara wako wa kwanza, unafurahia maisha. Unajaribu kuharibu pesa kwa kuhonga, unadhani unafurahia maisha. Kwa sababu una kacheo, una kanafasi, unajaribu kuyafurahia maisha. Jipige picha miaka 50 baadaye, 15 baadaye. Jiangalie ukiwa baba, utakuwa baba wa namna gani? Leo uko tayari kuja hata nusu uchi kanisani, unafurahia. Unafanya kila kilicho karibu na akili yako, unafurahia. Unafanya kila kitu kana kwamba akili zimekutoka, unafurahia. Unafanya mambo na hata mchungaji akijaribu kukunyoosha, unasema anaingilia uhuru binafsi wangu. Natamani sana niwe huru nifanye kama ninavyotaka. Unajaribu kuwaficha kila watu ili kuhakikisha umetimiza furaha yako. Mabinti mlioko hapa mnafurahia. Vijana mlioko hapa mnafurahia. Mnasema wacha tule ujana. Lakini nataka nikwambie, tupo ambaye tulitunza maisha yetu tukiwa vijana. Tulimpenda Yesu tukiwa vijana. Na tulijua kwamba furaha ya muda mfupi iliyo nje ya majira inakutengenezea msiba wa kudumu, inakutengenezea huzuni ya kudumu, inakutengenezea mateso ya kudumu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wao walifurahi, lakini alipotazama Yerusalemu pamoja na wao wenyewe, akawaambia, yeye akatoa machozi.
Una mambo gani Yesu akiyatizama leo kwako anatoa machozi? Wakati Yesu anatoa machozi, wewe unafurahi. Una mambo gani leo? Achana na mchungaji wako. Yesu akiyatizama, hata kama watu wameyazoea, ila Yesu akiangalia anatoa machozi, ila wewe unayefurahia. Wewe unawekeza fedha katika haya, wewe unatumia muda wako katika haya, wewe uko tayari utoroke kazini, udanganye ukafanye hayo, lakini una hakika haya yanayatoa machozi ya Yesu. Ulishawahi kujiuliza madhara ya kuishi bila kutambua majira ya kujiliwa kwako? Halafu Yesu akasema na wewe, light ungalijua ya kupasayo amani. Light ungalijua, pamoja na umbo zuri ulilonalo, pamoja na maisha ulionayo, ya kupasayo amani. Light ungalijua huo muda wa shule ulioupata, huo muda wa masomo ulioupata, ya kupasayo amani. Light ungalijua hiyo ndoa uliyoipata, ya kupasayo amani. Ukiangalia nguvu nazo, ukiangalia resources zipo, ukiangalia una uwezo wa kuwadanganya wazazi, wa kudanganya mume wako, una uwezo. Haleluya, haleluya. Halafu Yesu analia. Yaani yule aliyekuumba, kwa sababu anajua majira yaliyo mbele yako, analia. Wewe una furaha. Unafurahia nini? Una furaha kwa sababu yamefichwa machoni pako. Huoni. Huoni. Mungu angekupa mkeka wa maisha yako, ile miaka 7, 8, ile miaka 10 mbele, utakapokuwa unahangaika, umezaa kila mahali, vitoto vingine vinakuita kwa jina lako na haujawahi kuvihudumia, ile laana itakapokuwa inakutandika, umetoa mimba hazina idadi, yale maisha yatakapokuwa yanakukuta, unakaa ukigunaguna kwa sababu ya taabu uliyoitengeneza kwa furaha za kipepo. Hivi leo tunavyopambana, mnasema nyinyi tupambane na ushoga lililo tatizo la dunia. Hakuna waumini mnaenda night club hapa? Hamko waumini mnaovaa dela hapa mkalani dunia kwa furaha ya kishetani? Na bahati mbaya wakati mwingine furaha yenu inatokana, mimi nimebatiza mtoto hapa, nyinyi mnaenda kulani dunia. Mimi nimembatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nyinyi mnaenda kuvaa dela na vikundi vyenu vya kipepo. Mimi kikundi changu ndo kilivyo, tuna sala ya madela, lazima na mimi nivae. Watoto wanaona, familia zinaona. Leo tunaposhtuka kuna uharibifu mkubwa. Mtu wa kwanza atakayehukumiwa, hata hao mashoga wanaojitangaza walizaliwa kwenye familia kama wewe. Yale mnayotenda leo mbele ya watoto wenu, ule uovu na udhambi na uasi mnaotenda watoto wakajua, ule uongo mnaodanganya watoto wakajua, ndivyo mnavyotengeneza kizazi feki. Vile ambavyo hamjawahi kuambia watoto wenu kufunga ni muhimu,